أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عالم ما كان قبل أن يكون، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسل الله بدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أولا إخوة الإيمان أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الإيمان، tunaenda baada fitra nyingi kubwa kuondoka na mwezi wa Ramadhani, tunaendelea kukumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia inshallah. Ama mawaidha ya leo ni kuhusiana na kupendana, udugu wa Kiislamu. Uislamu tunatakikana tuishi na udugu na kupendana na kujipamba na tabia nzuri. Hii ndio Uislamu. Islamu ni dini ya akhlaq. Uislamu ni tabia. Yule ambaye ana tabia basi hana Uislamu. Ikiwa tabia yako ni mbaya, basi jua Uislamu wako uko kasoro. Lazima uwe na tabia nzuri, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwa fi ardhi, katika mgongo wa ardhi. Akhira ama janna ya wale ambao kwamba wanyenyekevu, mutawadhiin, wale ambao watu wanyenyekevu, wale watu ambao wanajidhalilisha, wale watu ambao wanajua hawafanyi kiburi katika hii dunia, wala fasadan, wala hawafanyi ufisadi, kusengenya, mambo mabaya mabaya yote, kuua, kupiga, wale wanajiepusha na mambo kama hayo. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema kwa wale wachaji Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo ametuongoza katika hii dunia. Na Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wa dhakara Allahu kathira.
Laqad kana lakum, imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Mtume Muhammad sallallahu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, ni kielelezo chema. Yaani ukitaka kufaulu katika hapa dunia na kesho akhera, basi fuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fuata vile Mtume alivyokuwa akiishi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtawadhi, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaketi na maswahaba, watu wanashindwa kupambanua mtume ni nani. Hivi mtume ndivyo alikuwa, ndio tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ilikuwa tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukienda kinyume cha hiyo, basi wewe utakuwa umekosea njia ama uko kinyume na bwana na dini ya Kiislamu. Lazima uwe na tabia nzuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tabia yake ni nzuri, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu katika Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia nzuri. Kwa hiyo wewe sali, funga, fanya kila kitu, lakini ukikosa tabia basi umekosa sehemu kubwa katika dini ya Kiislamu. Uislamu ni tabia. Ujue kuishi na watu, ujue kuishi na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue Mwenyezi Mungu anataka nini kwako wewe. Huo ndio Uislamu. La ukienda kinyume cha hivyo, swali nenda hija, fanya nini, huwezi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuingia peponi ukienda kinyume cha hivyo, ikiwa umekosekana tabia nzuri. Ikiwa ni Muislamu una tabia nzuri, una tabia mbaya, basi wewe fanya utafanyavyo, huwezi kuipata pepo ya Allah. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, angalia Bwana Mtume vile anatuambia. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia la tahasadu, msihusudiane. Ukiwa na husuda ni miongoni mwa tabia mbaya. Uislamu ufai kuhusudiana. Uislamu ni mahaba na kupendana, kila mtu amtakie mwenzake kheri. Ikiwa kuna alama ya hasad, basi jirekebishe. La tahasadu, msihusudiane. Wala tanajashu, wala msipandishane bei. Miongoni mwa tabia ambayo umeona Muislamu mwenzako atakununua kitu na mwambia kitu hii, pengine kitu ni shilingi 20 na mwambia shilingi 50, pengine umemwona kwa sababu ni mgeni. Ama wewe unataka yule mwenye biashara apate faida nyingi, unamwambia kitu hiki ni shilingi 50, wamuona huyo hajui. Wala tanajashu, wala msipandishane bei. Angalia Uislamu, angalia Mtume anatufundisha nini. Zote hizi ni tabia nzuri, watu waishiane, watu kupendana mahaba. Kila mtu atake kufanyia ubaya. Ikiwa wewe utakufanyia ubaya, usimfanyie mwenzako ubaya. Wala tanajashu wala tabaghadhu, wala msichukizane. Watu wapendane, msitiane chuki, msikasirishane. Unajua kitu hiki nikifanya mwenzangu atakasirika, Muislamu mwenzangu atakasirika. Wewe ukifanya kusudi, wacha nifanye jambo fulani, naona yule ameondoka kwa sababu nimefanya jambo fulani. Hani mwenzako amekasirika mpaka anaondoka, unafurahi. Ikiwa kwenye kikao ama ikiwa ni kwenye mjtama wote, ukafanya kitendo, unajua nikifanya kitendo fulani ama nikisema jambo fulani mwenzangu atakasirika ama fulani atakasirika, wewe ukalifanya hivyo hivyo. Hii si miongoni mwa tabia ya Kiislamu, ni miongoni mwa tabia ambayo Mtume amekataza, wala tabaghadhu, wala msikasirishane. Muislamu natekana utie furaha kwa Muislamu mwenzako kama Mtume alivyosema, amali bora ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Fanya bidii yoyote mfurahishe Muislamu mwenzako, hiyo ndio Uislamu.
Matendo bora ambayo yanapendeza Mwenyezi Mungu. Hiyo ni matendo bora ambayo itakuingiza janna. Lakini matendo yoyote ambayo inamuudhi Muislamu mwenzako ni matendo mabaya, hiyo ndio itakufanyisha ukose janna, pamoja na sala zako, pamoja na ija yako, pamoja na tahajudi zako na somo zako zote. Lakini ikiwa utafanya matendo ambayo inamkasirisha Muislamu mwenzako, hayo ndio itakusababisha ukose janna. Wala tabaghadhu, wala msikasirishane. Watu dini ya Kiislamu wa mahaba, kuingiza kufanya bidii, kufurahisha mwenzako. Naona nikimpata kitu hiki, nikifanya jambo fulani anafurahi, basi fanya bidii mfurahisha Waislamu wenzako, furahisha ndugu zako za Kiislamu, fanya bidii, ingiza furaha, ingiza mahaba kwa Waislamu wenzako. Huu ndio Uislamu. Wala tabaghadhu wala tadabaru, wala msikatane. Wala tadabaru, msikatane, kaa huyu asemezane huyu, msihamane, msigurane. Huyu amemuhama Muislamu mwenzake, haifai Muislamu kumuhama Muislamu mwenzako, haifai. Mtume amekataza na dini ya Kiislamu imekataza kumuhama. Vipi kwa usemezani mwenzako? Tena Mtume asema siku tatu, zaidi ya siku tatu hufai. Umekosana mwenzako siku moja, mbili, tatu, fanya bidii ulete suluhu. Mtume akataza zaidi ya siku tatu. Leo Muislamu na Muislamu mwenzako unaketi mwezi mzima, miaka nenda miaka rudi, usemezane na Muislamu mwenzako. Hii ni hatari, si miongoni mwa Uislamu. Kila mtu anajua nafsi yake, lakini Muislamu bora ni yule ambaye anapigana na nafsi yake. Kuona jambo kama hili, nafsi yangu imepinda katika jambo baya, basi unaambia nafsi yako tubu, hacha mambo kama haya, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenda ukasuluhishe, ukapatana Muislamu mwenzako. Wala yabiu ba'dukum ala bai ba'dhi, wala asinunue mmoja wenu bei ya mtu mwingine. Mwenzako ananunua ana bageni kitu, pesa yake ni kidogo, atakupunguziwa. Wewe unakuja tayari hii kitu unauza shilingi ngapi? Mwache mwenzako amalizane bei, ashindwe aondoke, ndipo wewe unaenda kununua ile kitu. Sio mwenzako yuko na shida, anaanza kuongea ongea, wewe unaenda kukataza kukata ile mazungumzo yao. Nasema mimi kitu hiyo nilikuwa na shilingi 200, nitapata 300, achana na wewe. Hii ni miongoni mwa tabia mbaya. Ikiwa wewe kutakuwa na tabia kama hii, basi wewe jirekebishe, huo si Uislamu. Tabia kama hii itaanza kukosesha janna, hata ikiwa unaswali namna gani. Mtume, angalia, Mtume anatufundisha dini ya Kiislamu, anatufundisha dini, anatufundisha mwenendo wa Kiislamu. Wala yabiu ba'dukum ala bai'i ba'dhi, wala asinunue mmoja wenu bei ya bei ya mwingine, ama kununua kitu ambacho mwenzako anakitaka hajamaliza kuongea na mwenye kuuza, wewe ukakatizia katikati kwa sababu kuna pesa. Bwana Mtume anatusisitiza, anatuambia wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe enye waja wa Mwenyezi Mungu, muwe ndugu, muwe ndugu. Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume anatusisitiza tuwe ndugu, tupendane. Ukimwona Muislamu mwenzako kama umeona ndugu yako, na ndugu wa Kiislamu ni mkubwa. Angalia maswahaba radhiallahu anhum, soma tarehe kina Bilal bin Rabah, mtu ambaye ni mweusi ameenda kuwa mtu mkubwa, mwenye Uislamu umemweka na ndugu zake wa Kiislamu, akawa pamoja na Waarabu mpaka Bilal bin Rabah akaoa katika Waarabu, akachukuliwa kama ni ndugu, hakubaguliwa na akapatiwa madaraka. Mtume akampatia madaraka, akampatia cheo kikubwa cha adhana. Hakuangalia.
Huyu ni mweusi, huyu si kabila yetu. Huu ndio Uislamu. Yaani Waislamu wakiwa pamoja wote wanachukulia kama ndugu, kama kitu kimoja. Waislamu wakiwa pamoja kama kitu kimoja, hakuna kuangalia rangi, hakuna kuangalia kabila. Huu ndio Uislamu, wala pia hakuna kuangalia ni mnyonge wala nini. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe enyi waja wa Mwenyezi Mungu, muwe ndugu. Mtume anasisitiza tuwe ndugu. Akhul muslim, almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Ukiona Muislamu wewe kama Muislamu, ukiona Muislamu mwenzako, jua ni kama ndugu yako, ni kama ndugu yako. Almuslimu akhul muslim. Haya ndiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yantiqu anil hawa illa wahyu yuha, atamki kwa hawa nafsi isipokuwa ni wahi anapatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Almuslimu akhul muslim la yadhlimu, hafai kumdhulumu Muislamu, hafai kumdhulumu Muislamu mwenzake. Wewe ikiwa ni Muislamu, ni haramu kumdhulumu Muislamu mwenzako kwa maneno. Kumdhulumu ni kitu chochote ambacho Muislamu mwenzako hapendi, ikiwa kumdharau, ikiwa na sifa fulani ambazo ukizitaja yeye anakasirika, ufai. Uwe ndugu, utie furaha kwa Muislamu mwenzako. Uislamu unatakana kila wakati unafanya bidii kumfurahisha Muislamu mwenzako. Huo ndio Uislamu. Kinyume cha hivyo haifai kukasirisha, kutia doa mwenzako, kufanya jambo lolote kejeli, hiyo haifai. Wala yadhlimu, wala hafai kumdhulumu Muislamu, wala yahqiruhu, wala hafai kumdharau Muislamu mwenzako, hufai kumdharau, pengine na mapungufu kadhaa, natakana umsaidie. Usianze bana, huyu kadhaa, huyu maskini, huyu ni kadhaa, huyu bana yuko goigoi, yuko vipi? Usimdharau Muislamu maskini, msaidie. Sianze kumsengenya bana, wa vijana bana na mchawi, huyu sijui kitu gani. Ufai kumdharau Muislamu mwenzako. Huyu bana asali huyu, huyu bana yuko hivi, huyu hata kisali anasali bure tu, yuko kadhaa na kadhaa. Unaanza kutaja ile mapungufu yake. Ufai kumdharau, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala masala ya kudharau ametaja mpaka kwenye Qur'ani. Anatufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi ya kuishi pale aliposema katika sura Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, asimdharau Muislamu, wasiwadharau Waislamu wengine, wala Waislamu wa kike wasiwadharau Waislamu wengine. Waenda wale ambao wanadharauliwa ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko wale ambao wanadharau wengine. Hivyo ndio mafundisho ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu ndiye anatuambia. Na Mwenyezi Mungu akaendelea mbele yao akatuambia, wala wasipatiane majina mabaya, wala msivunjiane heshima, wala tanabadhu, wala msivunjiane heshima, wala msivunjiane heshima, wala msipatiane majina mabaya mabaya. Bisa lismul fusuq ba'da al-iman. Unampatia Muislamu mwenzako jina baya akishasilimu, basi ni uovu ulioje. Mtu mwenzako Muislamu unampatia jina baya. Leo tuangalie Uislamu vile ambao tumepatiana majina mabaya mabaya, vile ambao tunakejeliana, vile ambavyo Waislamu mpaka Watu wanashindwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema katika Qur'an, la ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaum, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaum, enyi mliamini msidharau, wasiwadharau watu wengine. Ani mkoona watu kabila hii, watu katika kabila ama kijiji fulani, ama ni mtu mkamwona mtu kwa mapungufu yake ukaanza kumdharau, huyu anafanya kadhaa, huyu anafanya kadhaa, ukaanza kumdharau. Asa an yakunu khairu minhum, wala nisau min nisai asa an yakunna khairan minhunna, wala wanawake wa Kiislamu wasiwadharau wanawake wengine kikabila ama kiutu chochote, kiumaskini. Pengine wanawake fulani maskini kuliko wa fulani, ama fulani maskini kuliko hafai, mnamdharau. Huenda yule ambao mnamdharau yule mwanamke, wale wanawake, yule mwanamke mnaenda kumdharau mwanamke mwenzenu, huenda ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi. Na nyinyi Waislamu, nyinyi wanaume, ama wale watu ambao wanawadharau wale watu wengine ni bora kwa daraja. Pengine wao wanafanya mambo yao kilillahi, nyinyi mnataka kujionyesha, wale wanafanya kilillahi. Wale ambao kitajua Mwenyezi Mungu wanashtuka, wale ambao wakifanya makosa wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mnaenda kuwadharau. Na siku hizi mmedharauliana katika madhahibu mbalimbali, na ikhtilafu ilikuweko. Sasa hivi tumedharauliana katika ikhtilafu, mpaka tumeenda kupelekeana, tumeenda kuambiana sisi wenyewe kwa wenyewe, makundi haya hayafai, makundi haya ya peponi, makundi haya ya motoni, ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza aliposema katika Qur'ani, katika kitabu chake kitukufu mwenye Qur'ani, wala tuzaku anfusakum, wala msizitakase nafsi zenu. Mwenyezi Mungu ndiye anajua nani mchaji Mungu. Usiseme tayari sisi ama mimi. Wewe je, ukitajua Mwenyezi Mungu unasikia vipi moyo wako? Je, hadithi za Mtume je unazitekeleza kweli ama tunachagua chagua? Leo wewe Uislamu tunachagua hadithi. Hadithi hii siwezi kuisoma, hii nafikiri upande fulani. Nikisoma hata siwezi kuelezea. Hii ni yetu, hata hadithi tumezigawanya, hata Qur'an tumegawanya. Huwezi kusikia, unaweza kwenda kundi fulani ukaliona aliwezi kusoma aya fulani kwa sababu nikisoma tumedhalilisha kundi letu. Uislamu uko na makundi siku hizi. Wala yaskharu qaumun min qaumin asa yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'i asa yakunna khairan minhunna, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, huenda wale ambao wanadharauliwa ni bora kuliko wale wanaodharau wenzao. Hiyo ni tabia mbaya. Wala talmizu anfusakum, wala msivunjiane heshima, msivunjiane heshima. Kaingiliana mambo ya vyeo, watu fulani baya, walimu wa madrasa hivi bana, makadhi hivi, watu wa hivi, ukaanza kuingiliana vyeo vya watu, marais hivi, wabunge hivi. Wala msivunjiane heshima, haifai. Uislamu kuvunjiana heshima ni miongoni mwa tabia za Kiislamu. Wala tanabazu bil alqab, wala kuitana majina mabaya mabaya. Leo aya inatukataza, lakini Uislamu tuangalie Uislamu vile tumeitana majina mabaya mabaya. Uislamu leo tunaambiwa kundi fulani na kundi fulani ni kadhaa, watu fulani kadhaa. Mtu kila siku ukiangalia katika YouTube vile Uislamu, mtu aone aibu kumuita Muislamu mwenzake jina baya, ambayo jina baya kama lile ukiitwa wewe unakasirika. Aya kama imetoka katika Mtume alipokuwa anaingia Madina, akapata watu wako na majina mawili mawili, wengine matatu. Mtu akiitwa jina fulani anakasirika. Ndio kateremsha njia kama aya kama hii, wala tanabazu bil alqab, wala msitane majina mabaya. Muislamu mwenzako amuita jina ambalo lipendi. Uislamu ni Zana furaha ndiyo Mtume anatuambia. Kinyume cha hivyo si Uislamu. Mfanyie mwenzako kitu ambacho atafurahika, mpatie jina zuri ambao atafurahika, huo ndio Uislamu. Sasa ikiwa umemwita mwenzako unajua jina hili, hata ikiwa ni lake kweli, lakini alitaki, alipendi. Hata ikiwa umeita kwa nani, usimuite jina baya, usimpatie sifa mbaya. Huo ndio Uislamu. Huwa swali wala kufunga, nenda hija, lakini uko na tabia kama hizi ambazo zimekatazwa, hata Qur'ani yenyewe imekataza, halafu wewe unajipamba na tabia hizi. Wallahi tuma wallahi upati janna, huingii peponi. Usimuudhi Muislamu mwenzako, haifai. Bi'sa ismul fusuq ba'da al-iman, ni uovu ulioje kumwita mwenzako jina baya, jina ambalo alifanya Muislamu baada ya kuwa kisha silimu. Huyu ndugu yako Muislamu tena unamuudhi huyu fulani ya huyo, tena akikasirika unacheka, pengine ukilitaja jina lile anaondoka. Naona ameondoka kwa sababu nimetaja kitu fulani ameondoka. Kuna watu wanafurahikia mwenzake akiudhika. Waman lam yatubu faulaika humudh dhalimun, na wale ambao wataendelea na sifa kama hizi sifa ambazo tumezitaja hizi, kudharauliana, kuvunjiana heshima. Leo watu walivunjiana heshima, idara fulani inadharauliwa, cheo fulani kinadharauliwa, mtu hajali cheo fulani, mimi watu wanadharau. Akiwa utakuwa na sifa ama kuita na majina mabaya mabaya, haya yote sifa kama hizo Muislamu ikiwa utakuwa nazo, isahau harufu ya pepo. Wewe funga, fanya nini, nenda hija nini, lakini uko na sifa kama hizi, isahau pepo. Ikhtilafu ziko, huwa tunasema mambo kama haya. Leo kitu ambacho kimekuja Waislamu wameshindwa kuelewa masala ya ikhtilafu. Yule mtu ambaye yuko kinyume, lakini Muislamu mwenzako anaswali swala tano, lakini yuko kinyume na mambo fulani, pengine Malikia sijui, mpendane hivyo hivyo. Lakini leo unaenda kumtukana Muislamu mwenzako ambaye anaswali swala tano kwa sababu mmetofautiana kidogo. Hebu ile ikhtilafu rudi ukasome tena, usisome kiujanja ujanja. Kwa nini anafanya jambo fulani? Kwa nini liko kwenye kitabu hili? Uislamu hata masahaba radhiallahu walikhtalifiana. Huwa tunaelezea kila siku. Usione mwenzako mmekhalifiana kidogo tukaanza tena kuongea. Angalia masala ya tayamam. Kuna masahaba siku moja mmoja walikuwa safarini, wakatafuta maji, wakakosa maji, swala imeingia, wakatayamam. Baada ya kutayamam, manake hizo mafundisho ya Bwana Mtume, lakini wote wamesoma kwa Bwana Mtume, lakini kila mtu amefahamu kivyake. Baada ya kutayamam, wakaswali, baada ya kumaliza kuswali tu wakapata maji, mmoja akarudia swala, mmoja akarudia swala. Jambo kama hili liliwasumbua sana. Wakarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuelezea tumepata na jambo fulani fulani hivi, vipi tuhukumie? Wote Mtume akasema huyu amepata suna yangu, amepata, na huyu ana ujira, na huyu naye ana ujira. Yule ameswali mara ya pili, akamwambia Mtume una malipo mara mbili. Unaona? Haya masala ya ikhtilafu zilikuwepo. Na vile vile soma katika sura tu, katika masala ya Qur'an, siku moja Sayyidina Umar aliswali nyuma ya Hisham. Baada ya kumaliza kuswali, Hisham alikuwa anasoma Suratul Furqan, lakini vile ambavyo alikuwa anasoma ni kinyume. Alisikia Mtume vyengine, akaona huyu amesoma Qur'an vibaya, lakini watu wamesikiza. Hisham alimsikiza Qur'an, alimsikiza Mtume wakati mwingine, na Sayyidina Umar alimsikiza Mtume wakati mwingine, sura ya Furqan. Huyu naye akahifadhi vile ambavyo alisikia. Sayyidina Umar baada ya kumaliza swala akamshika Sayyidina Umar alikuwa na nguvu, akamshika Hisham akampeleka mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu, sikiza, huyu amenisomea Qur'ani vibaya, akamsomea Qur'ani kinyume ulivyonifundisha wewe. Akamwambia Bwana Mtume akamwambia arsiluhu, hebu mwachie, iqra ya Hisham. Mtume akamwambia Umar mwachilie mwanzo, baada ya kumwachilia akamwambia ikra, soma mwanzo ya Hisham, nisikie umesoma vipi wewe. Akasoma Hisham, faqara alayhi qira'atan lati sami'tuhu, akasoma kile kisomo ambacho amemsikiliza Umar, amekisikia Umar. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume, hakadha unzilat, hivi ndivyo Qur'ani imeteremshwa, hivi ndivyo imeteremshwa. Hakusema, angalia maneno ya ikhtilafu kutoka zama za maswahaba. Na vile vile Mtume akamwambia Umar soma. Mtume Umar, Sayyidina Umar aliposoma akamwambia hivi ndivyo pia imeteremshwa. Wote akawa wamepata. Vile vile Bwana Mtume akasema inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahruf, hii Qur'an imeteremshwa kwa njia saba ama qiraa saba ama kwa herufi saba. Sema vile ambavyo utasema, vile ambavyo utafahamu. Kwa hiyo ikiwa Qur'an maswahaba viraa saba, kila mtu alikuwa anajua kiraa chake zama za Mtume. Siku moja Mtume amekaa darasa fulani hajakuweko, hawa akapokea kiraa chao. Mtume akakaa darasa upande mwingine vile vile sura kama hiyo akaisoma kivingine na mambo mengine kadha wa kadha. Ndizo ikhtilafu zilianza hapo. Mambo mengine ni Mtume yuko sehemu kadhaa, anakuwa na maswahaba kadhaa, maswahaba kama wanaenda sehemu kadhaa, wanaenda kufanya dawa kulingana na vile ambavyo amepokea Mtume. Mtume anatoa darasa upande mwingine, maswahaba wala kuweko wale wanapokea wanaenda kufanya dawa. Ndio ikhtilafu zikaanza. Wengine ikhtilafu zingine zinakuja kwenye mafuhumu. Haya zote ikhtilafu zilikuweko zama za Mtume. Kwa hivyo sasa tukiona ikhtilafu, wewe juu yako Muislamu rudi ukasome ile ikhtilafu ya mwenzako, wala usisome kujajojajo, unasoma ile mashehe tu ambao wale ambao wanaunga mkono ikhtilafu hii wanasema vipi? Hii ndio kusoma, na hii ndio inajenga mahaba ikhtilafu, ili tusome. Kwa hivyo ukiona ikhtilafu kama hiyo, rudi ukasome, si masala kuzozana. Muislamu mwenzako anaswali swala tano tahajjud, anaswali tahajjud, unamuita mushriki, unamuita kadhaa, unaanza kumdharau, unaanza kusema nini. Hii hakuna katika Uislamu. Watu wapendane. Muislamu mwenzako mara swali swala tano, tia mahaba, ingiza mahaba, saidia yeye, ingiza furaha. Huo ndio Uislamu. Kwa hivyo masala kama haya ili kuweko zama za Mtume, tupendane. Na vile vile masala tuangalie Mtume vile ambavyo alikuwa akiishi, masala kudharauliana, masala kupatiana majina mama mabaya. Tuangalie mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja kulikuja mtu, tuendelee kidogo kidogo. Siku moja kulikuja mtu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah bin Khuwaisira. Hebu tuangalie kisa kidogo kina mafundisho gani? Kulikuja mtu, Mtume alikuwa anadagawanya dhahabu. Kisa maarufu hiki kina ibra kubwa kwa sisi Waislamu wa sasa. Mtume anagawanya dhahabu. Dhahabu yenyewe ilikuwa iko na mchanga mchanga, ile bado haijasafishwa. Baada hapo kukaja baadhi ya watu akasema, walikuwa hawajapata ile kitu Mtume hajagawanyia. Akasema sisi tuko na haki. Tunamaliza hii kisa kidogo. Sisi tuko na haki, tupatie sisi Mtume. Hawalikuwa kupata. Mtume akasema, mbona mniamini? Je, kuna mtu yoyote ambaye ni mwaminifu zaidi ya mimi? Hakuna mtu. Mbona mniamini mimi? Ile kitu ambacho nafanya napatwa na wahi. Mwenyezi Mungu ndiye ameniamrisha nigawanye hivi. Kukaja mtu mmoja tokwa na jikomo. Katika hadithi ndio nasema hivyo, katika Muslim, Sahihi Muslim utaipata, Sahihi Bukhari utaipata, kisa ambacho kimetoka watu Khawarij, ndio hadithi kubwa ambao wale ya dalili kwa Khawarij walitumbukia hapo, walianzia hapo. Basi yule mtu akaanza kumpokea kata lihiyati, yani tolea sifa zake. Akamwambia nini? Idil ya Muhammad, fanya uadilifu.
Tena kwa ukali. Kisha baada hapo akasema Mtume, kwani mimi si mtu bora katika hii ardhi, mtu bora ambaye anamcha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kuna mtu ambaye anamcha Mwenyezi Mungu zaidi ya mimi? Kakasirika Mtume, yule amemwambia bila heshima, bila ya kufanya nini bwana. Paka inuka sahaba mmoja, wengine anasema ni Khalid bin Walid, wengine akasema ni Umar bin Khattab, akasema wacha nipatie idhini mkate kichwa huyu. Huyu ni mnafiki. Yaani ikiwa haamini Mtume, ikiwa anamdharau Mtume kama hivi, huyu si Muislamu huyu. Huyu ametumwa huyu, huyu ni mnafiki huyu. Huyu ni kafiri huyu. Sikiza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema nini? Sema mwache, mwache. La'allahu an yakuna yusalli, huenda huyu mtu anaswali, mtu ambaye anaswali, huyu mwache, ni Muislamu anaswali. Madamu anaswali huyu, usimdhanie mnafiki, mdhanie wema. Sikiza, akasema iko ni hiyo katika riwaya anasema ni Khalid ama ni Umar, akasema wa kam musalli yaqulu bilisanihi ma laysa fi qalbihi. Ni wangapi ambao wanaswali, wanaswali tu, yani ukiangalia tu wanaswali tu, lakini swala zao hawana imani katika nyoyo zao. Yaani wanaswali tu, yani juu juu, tukiwaona wanaswali kwa vitendo nini, lakini hakuna hawana imani. Sikiza Mtume alisema nini baada ya kusikia maneno kama hayo? Mtume akasema inni lam umar, mimi sikuamrishwa an anguba quluba nnas, sikuamrishwa kupasua, kutoboa nyoyo za watu. Mimi nikiona Muislamu mtu anaswali ni Muislamu tayari huyo. Sikuamrishwa kupasua nyoyo za watu na nichungulie kuna imani, anaswali kweli kweli huyu. Je, ima ile vitendo vyake ni nini, viko kwenye swala ama vipi? Muislamu kweli kweli? Sikuamrishwa hapo. Wala ashuka butunahum, wala sikuamrishwa nipasue matumbo yao niangalie kuna imani wala kuna imani. Mtume wa Allah anatufundisha maneno kama haya. Hakuamrishwa angalie nyoyo za watu, achukulie nyoyo za watu kweli huyu ni Muislamu kweli kweli, wala pasue. Yeye akiona mtu anaswali ni Muislamu tayari. Mtume wa Allah atufundisha. Mimi na wewe unaenda kumuona Muislamu mwenzako anaswali, unampatia majina yote. Waislamu wenzako anaswali, msikiti umejengwa hata ufai kwa msikiti huu. Hata huyu si Muislamu, huyu anaswali tu bure, huyu ni Mkristo, huyu ni kafiri, huyu ni kadhaa. Haya mwenendo kama hayo tumeupata wapi? Mtu anaswali unamwambia si Muislamu. Mtu anaswali unasema mshirikina, basi umemwona hapo kuna irisi pale, ama kuna akija msikitini anakuja na sanamu analiweka mbele analiabudia, ama majina umejuajuaje? Ikhwatul iman, lazima kupendana. Ikhtilafu zetu, ikhtilafu zilikuwa sisi ni wanadamu, madamu huwezi kuwa sisi sote si weusi, hatuko rangi, hata kishikilia kimaumbile, yule utapata mweusi, yule utapata mweupe, yule utapata nywele kadhaa, yule utapata na cheo kadhaa, yule yuko na hivi, yuko na hivi. Vile vile hata akili zetu ziko vile vile, hata mawazo yetu yako vile vile. Hatuwezi kuwa kitu kimoja. Ukishindana leo Uislamu hakuna, hata ukifanya bidii yote Uislamu wa kitu kimoja hawatakuwa. Manake sisi tuko na ubinadamu. Yule kila mtu anaelewa kivyake, huyu anaelewa. Hata Qur'ani kisoma tu maswahaba, hadithi, Mtume anasoma hadithi na kila sahaba anaelewa kivyake. Vile vile kila mtu anaelewa dini kivyake. Ni sisi tufuate katika nini, kujitahidi tupate. Tuko na viongozi wetu na viongozi wenyewe wametofautiana. Kwa hivyo sisi tuheshimiane katika dini. Ikhtilafu zetu zisikuwa ni uwe tunavunjana. Ikhtilafu zetu zisikuwa ni tunatukanana. Huwa tunapenda kuwapigia kile kisa cha mwanamke kila siku. Yule mwanamke ambaye alikuwa anaswali, anafanya nini, anafunga nini, anafanya nini, kila kitu, mpaka wanawake wenzako akashangaa huyu fulana na Mshtakia Mtume kama fulani anaswali kila kitu, lakini ana tabia moja tu mbaya, moja tu. Yaani yeye katika ibada alikuwa number 1. Hakuna hapa. Ukiandika, ukisema katika zaka number 1, sadaka ndiyo namba, hija, usiku, Qur'an amehifadhi yote, yuko sawa kila kitu. Lakini alikuwa na tabia moja tu. Na sisi hizo tabia ukiangalia tuko nazo sote. Alikuwa na udhi jirani wake kwa kutumia ulimi wake, ama kumuudhi Muislamu mwenzake kutumia mdomo wake. Na sisi tuko nazo. Leo tutaona Uislamu kadhaa kadhaa, kila mtu ana kundi lake, anapinga kundi lingine. Ni Shia, sijui ni nini, umeamba nani uko sawa? Umeamba nani Shia yuko? Nani amekupatia wahai kuwa Shia yuko makosa? Nani amekupatia wahai huyu yuko makosa? Nani amekupatia wahai? Shekhe nani ambaye amepata wahai anagawanya makundi? Wewe uko sawa, hivyo ile sehemu uko sawa, shikamana, penda Waislamu wenzako. Kwa hivyo wale wanawake walipomwambia Muislamu yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fulana na kadhaa kadhaa kadhaa, lakini tabia yake ni moja tu, anapenda kumudhi jirani wake kwa kutumia ulimi wake. Mtume akasema nini? Huyu mtu motoni, swala zake zote, hija zake zote. Hawa ndio watu wanaitwa muflis. Mtume aliketi akauliza maswahaba, nani ambaye ni muflis? Najua ni muflis. Namaliza hadithi hiyo, anasema Waislamu katika riwaya anasema muflis yule ambaye alikuwa tajiri akafilisika. Anasema muflis yule ambaye atakuja ameswali, amefunga, ametoa zaka, amefanya nini, lakini amekuja ametukana mtu. Chunga ulimi wako. Amekuja amemdharau huyu, amechukua mali ya huyu, amevunja cheo cha huyu. Leo Muislamu anaweza kutukana Uislamu msikiti mzima na hana wasiwasi. Watu fulani kadhaa ni kadhaa, ama kundi fulani, hana wasiwasi. Hiyo dini ya Kiislamu ni dini ya amani. Ikhtilafu zetu hauwezi kuzimaliza wewe. Na ukisema mtu haya basi tufuateni sisi. Hapa na jamani tuone kitu kimoja, hata ukitoa kitu kimoja, nyinyi tufuateni sisi. Utaki, wewe utakapofuata wewe. Wewe ufuate mimi utaki. Na mimi sitaki kufuata wewe. Basi wewe kubali wewe, kama unataka kitu kimoja, wewe kubali mwanzo ufuate wenzako. Itakuwa pamoja, kwa utaweza kukubali. Haitawezekani. Manake wewe huwezi kunifuata mimi na mimi siwezi kufuata wewe. Basi hata haitakuwa, hata ukifanya bidii gani, tutakosa janna kwa kitu kidogo sana. Tunachukulia dini kama ni dini siasa. Hii ni hatari. Kwa hivyo tupendane, tusichukulie dini kisiasa. Kwa machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla wa yattabi'una hasana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil